Ngoja nisikie. Ngoja kidogo, ngoja. Ah.
Ile kalamu yangu uko nayo?
Oh, nilikuwa na kalamu yako. Oh.
Kwa majina naitwa John Njuguna Wanjiku. Kwetu ni kijiji naitwa Gatono, Kiambaa constituency, na huko ndio nimezaliwa na huko ndio nimetoka. Ningetaka kusema ya kwamba jana kitu around 4 nikitoka kazini, gari yangu ilisimamishwa na maafisa wa polisi, na wakaniambia ya kwamba nina makosa, na wakaniambia ya kwamba wangetaka kunionyesha kwa gari yao, na kwa hivyo nikaingia kwa gari, nikafunga yangu, nikaingia kwa gari yao. Nilipoingia immediately kwa gari yao, wakaniweka pingu na alafu wakaniweka kofia ikanifunika mpaka shingo. Then wakaniambia sasa, wewe ni mdosi anataka kuongea na wewe, so lazima tukupelekea mkubwa wetu. So walinizungusha kama 3 ama 4 police stations, and then juu nilikuwa nimefungwa, but ningejua, nilikuwa naangalia nikiwa kwa hiyo kitambaa naona hizi ni police station. Then after that mkubwa wao alikuja kitu around 9, akaniweka bunduki kwa mdomo, akasema sasa wewe lazima utuambie maneno kadhaa. Lakini nilipotabua ama shida nilipojua iko ni ya kwamba tarehe 12 watu wa Kiambaa washamwalika naibu wa rais akuje wafanyie harambee na pia wafungue sacco. So aliniambia shida kubwa ni ya kwamba naibu wa rais anakuja Kiambaa, na kama sisi ya watu wa Kiambaa tunamgojea na tunajitayarisha kumkaribisha huko kwetu Kiambaa. So wakaniambia sasa hapo ndio shida kizungumkuti iko, hawataki akuje, hawataki tusimame na yeye. Na sasa wakaniambia hata mimi nitajua sijui. Ndio wakaniambia sasa nigoje nitajua venye watafanya, nikitegemea watanipeleka polisi niandikishe statement ama wanishike wanipeleke kwa police station. Walinizungusha wakanitoa Kiambu kama kitu around 11, wakanipeleka mpaka msitu wa Burnt Forest. Nilikuja kujua nyumbani ni msitu wa Burnt Forest. Wakani slip all the clothes, wakaniachia viatu na pia wakanifunga kwa mti na wakaniambia wasitaki kusikia mimi nikimsaidia ama hawataki kusikia nikifanya mambo ya naibu wa rais huko kwetu Kiambaa na sana sana Kiambu. So waliponiacha nitoka kwa msitu, nikatembea, nikaanza kujifungua kidogo, nikatembea polepole usiku, nikafika pale junction ya Eldoret na Nakuru ukitoka Kapsaret, na nilipata mechanic hapo wakitengeneza gari ilikuwa imeharibika. Au mechanic walinisaidia na hizi nguo unaona nimevaa, so wakanipatia jackets, wakanipatia apron ndio at least niwache kusikia baridi. Na sasa asubuhi nikakuja huku Eldoret Police Station ndio niripoti masaibu na maneno yaliyofanya. Walini threaten kwa njia kubwa mpaka waka threaten my family na watoto wangu, wakasema ya kwamba inaweza fika mahali wanikate kichwa, lakini nataka kusema ya kwamba hizo siasa za watu kupeana threats ama hizo siasa ambazo we cannot tolerate each other, I think zimepitwa na wakati huu. Na ningetaka kuambia hao juu tunawajua hao wanapanga hayo maneno, hata wamepanga kurota watu waharibu hiyo mkutano wa naibu wa rais. Tungetaka kuambia hii nchi ni yetu wote, pia ni yao. Venye tu walipata nafasi wakawa watu wa Kiambaa wakawapatia nafasi ya kuwa viongozi kutoka 2013 mpaka sasa, pengine mpaka sasa. Pia watu wa Kiambaa wataamua niwe niko ama niwe siko, wataamua ni nani watakayempatia kiti cha ubunge cha Kiambaa wakati ukifika. Kwa hivyo hii mambo ya political assassination haina maana, imepitwa na wakati, na ni vizuri mtu apige siasa zake, wale wengine wapige siasa zao. Na kama mimi ni mmoja tu, naibu wa rais ako na watu milioni 40 wa Wakenya ambao wanamfuata. Kwa hivyo hata kura yangu moja ikiwa haiko, kuna zingine 39.99 million votes zenye zitakuwa zinamfuata wakati huu. Kwa hivyo assassinating someone, you will not attain anything na hautasimamisha an idea which time has come. Pia hata heli wangeniita kwa police station ningejipeleka mwenyewe, but sijawahi pata vitisho. This is my first time. Hata kuwekwa pingu ilikuwa mara yangu ya kwanza.
But tunashukuru Mungu juu hao officer pengine walikuwa walinipiga mpaka picha na wakamtumia. Niliona wakimtumia hata walikuwa wanaongea na simu. So at the end of the day ningesema ya kuwa pengine walikuwa wameambiwa venye watafanya, but pia ni watu kama wale wengine. Kwa hivyo wakaniambia hawataniua, lakini kunayo hayo mambo wangetaka tusimamishe, na ningewaambia hata ningesimamisha mimi mwenyewe. Mara milioni ya Wakenya wenye wako Kiambaa na wanataka naibu wa rais atafika tu juu Kiambaa ni yetu sisi wote, na hakuna mtu mmoja ako na hiyo title deed ya kusema ya kwamba Kiambaa ni yake. Kiambaa ni yetu zote. Kwa wananchi ikifika 2022 wataamua mwenye watataka. Inaweza kuwa sio mimi, inaweza kuwa ni mimi, inaweza kuwa ni yeye tena mara whichever time, lakini hiyo wakati ikifika itafika. Na aache pressure, aache vitisho, aache watu wafanye siasa za amani, juu hiyo ndio ile nchi ambayo tuliachiwa na ndio nchi ambayo tuko nayo. Siasa za amani. Nimeandikisha report Eldoret Police Station, na pia kesho nikifika Kiambu nitaenda pia kwa Karuri Police Station pia niandikishe hizo threats na niambie OCS wa area ya kwamba maisha yangu yamo hatarini.
So walikuwa watu wangapi hao?
Uko na OB? Umepewa OB?
Nishapewa OB.
You have it here?
Yes, I have it here. Walikuwa watu wanne. Nipata.
Unaweza shika watu waione, kashike.
Alafu ilikuwa ni gari ya polisi waliokubeba watu na hao, ilikuwa ni gari aina gani?
Walikuwa na Subaru Forester, ilikuwa KBX, lakini sasa tulipofika hizo ma police station niliona wakichange number, so sikusoma hizo zingine, but walinionyesha ID ya kwamba wao ni mapolisi.
So maybe walikutandika ama what happened kwa gari?
Sorry? Ya kwa gari sasa, wakati huo mkubwa, wakati huo wanaita mkubwa alipokuja, alinipiga makofi, akanigonga na bunduki, akaniweka bunduki kwa mdomo, akiniambia atanipiga risasi, lakini nilishtuka because kwa sababu hayo ni mambo ambayo sikuwa nime experience before, but pia niwashukuru juu pengine walikuwa wameambiwa watumalize na hawakutumaliza. Kwa hivyo ni vizuri watu wa tolerate each other kukifika ni siasa, sio kusema usiasa ni uadui. Hata huyo mwenye anatumana tulikuwa tunamfanyia campaign 2013. Kwa hivyo hii maneno haitakangi makasiriko mingi. Yeah. Na naibu wa rais hata nisipompigia kura, hata nisipomfanyia kazi, kuna malai milioni ya Wakenya na pia watu wa Kiambaa wenye watasimama na yeye. Kwa hivyo itakuwa ngumu sana kumsimamisha juu ya mtu mmoja useme huyu ndiye, si mimi tu nimebeba kura za Kiambaa. Kuna mamilioni ya Wakenya hata wenye wamemwarika, hata haikuwa mwaliko wake mwenyewe, walimkaribisha akuja wasaidie kufanya harambee na kufungua hizo sacco za matatu. Kwa hivyo ni watu wa Kiambaa wanampenda na wangetaka kumuona akiwa Kiambaa. Kwa hivyo tungeambia mbunge wetu awache kutumana, awache kuharibu mkutano, aache tu. Naibu wa rais atakuwa huko masaa 2, aende. Ni yeye ataachwa na ground, afanye na yeye venye anataka kufanya na yeye nayo. Na 2022 watu wakifika wataamua njia ni gani.